Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya kupendeza machoni kwa Mungu Eliya, siku ya kipekee, siku maalum. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuuzi, bali kwetu sisi ni kuokolewa na ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Msalaba ndio umetupa ukombozi. Msalaba ndio umetufanya leo tupo hapa. Bila msalaba tusingekuwa hivi leo tulivyo. Bila msalaba usingekuwa wewe jinsi ulivyo. Msalaba ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kudharauliwa sana, lakini kwa kupitia dharau ile ile Mungu akaleta ukombozi, Mungu akaleta msaada, Mungu akaleta upatanisho kwa nguvu ya msalaba. Kwa wengine ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwa hao wapoteao ni upuuzi, bali kwetu sisi ni kuokolewa, ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima ya hao wenye hekima na akili zao za hao wenye akili atazikataa, zitaharibiwa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja za zamani? Hekima yako kama una Yesu Kristo ni upuuzi. Ukombozi wetu upo msalabani, Kristo Yesu. Pale msalabani alisema yote yamekwisha. Dhambi zetu, magonjwa yetu, matatizo yetu yalichukuliwa paka pale msalabani. Hitimisho kwenye msalaba. Hitimisho kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Alishashuka, hayupo msalabani tena. Haleluya. Tasoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 56, tanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Zaburi 56. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako. Nimekutumaini Mungu wa Eliya, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Ukutanika ujificha, uziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Je, wataokoka na uovu wao? Ee Mungu wangu, Mungu wa Eliya, waangamize kwa hasira yako. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayapo katika kitabu chako? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili. Najua ya kuwa Mungu wa Eliya yu upande wangu. Kwa msaada wa Mungu wa Eliya nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu wa Eliya, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? E Mungu wa Eliya, unifadhili. E Mungu wa Eliya, fadhili zako zi juu yangu, nadhiri zako zi juu yangu. Nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeiona nafsi yangu, maana umeokoa nafsi yangu mautini. Je, ukuzuia miguu yangu isianguke, ili niendelee mbele zako, e Mungu wa Eliya, katika nuru ya walio hai. Mimi nimeweka Mungu wa Eliya, ninamtumikia Mungu wa Eliya. Ni Mungu anayejibu kwa moto. Ni Mungu anayejibu kwa moto. Yeye ndiye msaada wetu. Yeye ndio kimbilio letu. Nitasoma Zaburi 125. Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ukimtumaini Mungu hautaibika. Haijalishi wanadamu anayeleta aibu kwenye maisha yako. Moyo wako ukamtumaini Mungu wa Eliya.
Moyo wako ukamtumaini Mungu wa Eliya. Ye Mungu ambaye anawakumbuka watu wake. Mungu ambaye hawezi kukuacha, yeye ambaye alikuletea nguvu ya msalaba, yeye ambaye alileta ukombozi kwa njia ya msalaba. Yaani kwa njia ya aibu ukombozi wa maisha yako ukaja, ukombozi wa ndoa yako, ukombozi wa afya yako, ukombozi wa kazi ya mikono yako, ukombozi wa familia yako kwa njia ya msalaba. Msalaba, msalaba, msalaba. Dunia nyuma, msalaba mbele. Yesu Kristo yeye alikufa pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Pale msalabani pale yote alikwisha. Utamwona Isaka akabeba kuni, Kristo Yesu akabeba msalaba. Utamwona Samsoni alikufa amefanya hivi mikono, Kristo Yesu akafa amefanya hivi mikono. Utaona Musa anaambiwa weka damu kwenye miimo ya milango, tengeneza ishara msalaba pale juu, hapo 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 na chini, yani msalaba. Haleluya! Neno la msalaba, neno la msalaba. Uamini msalaba wa Kristo Yesu. Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo msaada wetu, Yesu Kristo msaada wetu. Nitasoma kitabu cha Mathayo 27 tanzia 47. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sponchi, akajaza siki, akatia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini, mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida nao waliohudhuria pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona lile tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, waliogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Yesu Kristo, kumbuka, alisulubiwa mbele ya wazazi wake, mbele ya wafuasi wake, mbele ya watu wote. Wengine wakamdhihaki, uliokoa wengine, jiokoe na wewe. Ni kweli kabisa, leo napita kwenye ziki. Ni kweli kabisa, leo napita kwenye mateso. Si kana kwamba Mungu haoni. Mungu anaona kwamba umesingiziwa. Mungu anaona kwamba unaonewa, lakini yuko Yesu kwa ajili ya maisha yako. Anaijua aibu kwa ajili ya maisha yako. Alibeba aibu kwa ajili yako. Acha kuogopa, mwangalie Kristo Yesu, yeye ambaye alikufa pale msalabani. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo, ani wana wa Yohana na Yakobo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri. Yesu alizikwa na mtu mmoja tajiri. Wewe unaangalia dini, eti nikifa nani atanizika? Wengine si mnakimbilia dini kwa sababu natafuta sehemu ya kuzikiwa. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Yesu alizikwa na mtu mmoja tu. Tena mtu akampa, akamwazima na kaburi. Haleluya. Haleluya. Tenda haki, tenda mema. Tenda haki, tenda mema. Mimi ninawaambia hivi, hata kama nikitoka duniani hapa mkikataa kunizika, mwili huu mkikataa kuhifadhi, mtaa mzima nitawanukia. Serikali itakuja iwakamate, mtaenda kuuzika wenyewe. Unaogopa? Nani atanizika? Hiyo ni dini ya baba yangu, ya bibi yangu. Wewe, Kristo Yesu, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Acha kutafuta dini ya kukuzika, mtafute Mungu, maana baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo kuna maisha mengine. Roho aga haifi, mwili ndio unaokufa. Mwili ndio unaokufa. Usitafute dini ya kukuzika au dhehebu la kukuzika au watu wa kukuzika.
Siku zote maiti haitafuti mtu wa kumzika, ila bali watu wanatafuta maiti wapate kuizika. Huyu tunamzikia wapi? Tunamsafirisha au tunampeleka wapi? Kristo Yesu, mtu mmoja tu alitokea, tajiri, akatoa kaburi lake akamzika Yesu. Msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Mwambie mwenzako nguvu ya msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo umeniokoa dhambi zangu. Msalaba wa Yesu Kristo umeniosha dhambi zangu. Msalaba wa Yesu Kristo umeniinua. Msalaba wa Yesu Kristo umekukomboa. Damu yenye nguvu iliyomwagika pale msalabani, mateso aliyopata pale msalabani ni kwa ajili yako wewe na mimi. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Bwana Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili wa Yesu, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akalivingisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili, wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo siku ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Wafarisayo na Masadukayo. Haleluya! Nataka nikupe kitu hapa kimoja ukisikilize. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya ndiyo iliyokuwa maandalio makuu. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Wafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku amuru kwamba kaburi lilindwe. Hadi kaburi la Bwana Yesu linalindwa wewe. Lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba. Yaani mtu anawaza Yesu akaibiwe. Ah, safi kabisa, mliwaza vyema. Basi amuru kwamba kaburi lake lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho ukapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi muonavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari. Huwezi kumzuia Yesu asifufuke ndani ya maisha ya watu. Kristo Yesu, fufuka ndani ya maisha ya mtu huyu. Haijalishi mashetani wanazuia, wameweka katikati ya dhambi, katikati ya uzinzi, katikati ya ulevi, katikati ya umasikini, katikati ya madeni. Kristo Yesu, fufuka, fufuka. Ni kweli kabisa mashetani wameweka walinzi iti kwamba Kristo Yesu asije kufufuka ndani ya moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo, hii siku ya leo Kristo Yesu akafufuke ndani ya moyo wako, akafufuke ndani ya maisha yako. Haijalishi kuzimu imechangamkia fursa hiyo ili kukutesa kwa kuwa umekata tamaa. Nasema hivi, hiyo roho kata tamaa ninaingoa kwa jina la Yesu, naitupa kwenye tanuru la moto, ninakupandia roho ya kusonga mbele, panda roho kufika unapotakiwa kufika kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuinuka tena. We Mkristo, kokote ulipo duniani kote, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya maombi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.